Kuhusu kaguzi maalum, Bunge linaazimia kwamba A. Serikali ichukue hatua ya kisheria kwa mkandarasi wa kampuni ya Demu Electrical Tanzania Limited kutokana na hasara iliyojitokeza. Aidha, hatua stahiki za kisheria na kinidhamu zichukuliwe kwa watumishi wa REA waliohusika kusimamia mradi huo kwa kutotimiza majukumu yao ipasavyo. B. Serikali ichukue hatua za kisheria kwa watumishi 32 wa idara ya uhamiaji waliotajwa kuhusika katika swala la mauzo ya stika za visa bandia kwa kuzingatia uhusika wa kila mmoja na matokeo ya ukaguzi maalum. C. Serikali ikamilisha hatua za kisheria kwa watumishi 12 waliobainika kujihusisha na ubadhirifu wa fedha za ada za wanafunzi katika chuo cha Hombolo. Na D. Serikali ifanye mapitio ya kina katika masharti ya mkataba wa Orio ili kuondoa changamoto zilizopo katika masharti ya mkataba huo. Aidha, mkataba huo utoe somo la namna bora ya kubuni na kutekeleza miradi mikubwa ya afya kwa siku zinazokuja. Kuhusu kutozingatia kwa sheria ya fedha ya umma sura 348, Bunge linaazimia kwamba A. Shirika la Masoko Kariakoo. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi wa kiuchunguzi forensic audit wa shirika la masoko Kariakoo ili kubaini iwapo kuna ubadhirifu wa fedha za umma uliofanyika na kufichwa baada ya soko hilo kuungua moto. B. Wakala wa mabasi yaendao haraka, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aombwe kufanya ukaguzi maalum special audit wa malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 70.6 na malipo ya fedha za usumbufu ya shilingi milioni 434.1 yaliyofanywa na DART ili kubaini iwapo yalifanyika kwa mujibu wa sheria. Na D. Matukio ya tozo, mfuko wa tozo na tuzo wa jeshi la polisi. 1. Serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iandae kanuni zitakazosimamia uendeshaji wa mfuko wa tozo na tuzo wa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na kubaini vyanzo vya mapato, mamlaka ya usimamizi, muundo wa mfuko, watumishi wa mfuko na utunzaji wa kumbukumbu za fedha na mali zake. Na mbili, CAG akague matumizi yote.
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tunashukuru sana. Kengele ya pili imeshagonga,
Dakika moja.
na kwa sababu waheshimiwa wabunge, haya mambo yanayozungumziwa hapa ni mazito sana, lakini taarifa hii mnayo kwenye vishikwambi, lakini pia zile taarifa za CAG zote mnazo. Kwa hiyo kamati inachofanya ni kutupa mwelekeo wa mambo ambayo wameyaona. Kwa hiyo mwenyekiti, malizia dakika moja.